Napenda kuwafahamisha kwa pamoja na changamoto mbalimbali tunazoshuhudia kwenye uchumi wa dunia, uchumi wetu wa Tanzania umekuwa himilivu na umeendelea kukua na kuimarika zaidi. Mathalan, mwaka 2023 uchumi wetu ulikuwa kwa asilimia 5.2 ikilinganishwa na asilimia 4.7 mwaka 2022. Vile vile mfumuko wa bei umeendelea kubaki asilimia 3 ndani ya lengo letu. Tulijipangia lengo asilimia 3 mpaka 5, lakini kwa kiasi kikubwa tumetembea kwenye asilimia 3. Na utoshelevu wetu wa chakula ni zaidi ya asilimia 120. Aidha, kwa mujibu wa vigezo vya kimataifa Global Credit Rating, Tanzania imeendelea kuwa na uchumi wa kati uliochanya na imara, yani B+ with stable outlook, zaidi yalivyokuwa mwaka 2022. Hali hii nzuri ya kiuchumi imewezesha uchumi wetu kukuza biashara na kuvutia uwekezaji zaidi. Tumeshuhudia ongezeko la miradi ya uwekezaji ambapo katika kipindi kati ya Julai 21 hadi Juni 24, jumla ya miradi mikubwa ya uwekezaji 1350 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 14.2 ilisajiliwa. Miradi hiyo itakapokamilika inatarajiwa kuzalisha ajira 324,381. Kati ya miradi hiyo, miradi 866 inahusisha wageni, hali inayoonyesha mvuto wa mazingira ya uwekezaji yaliyopo nchini, na miradi 85 ni upanuzi wa uwekezaji wa awali, hali inayodhihirisha imani sio tu kwa wawekezaji wapya bali pia wawekezaji wa ndani. Aidha, wigo wa kukopa na kukopeshwa kwa serikali na makampuni unaongezeka wakati riba ikiendelea polepole kupungua. Kwa mfano, kumekuwa na ongezeko kubwa la mikopo iliyoelekezwa katika sekta za kilimo, viwanda na biashara na uchimbaji wa madini. Ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi kwa kiasi kikubwa umechochewa na hatua za maboresho ya sera, sheria na kanuni zinazolenga kupunguza viwango vya riba katika masoko ya fedha.